Shukrani sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kwa nasi. Karibu tena, karibu sana. Hili ni Jungu Kuu. Kama ndo kwanza umeanza sasa hivi kutufuatilia, leo tunazungumza na baadhi ya watu wenye tabia za utani kupita kiasi, lakini tunawazungumza zaidi mke wa mtu, mume wa mtu. Yaani unamtania mume wa mtu mpaka mke wake nywele zinamsisimka. Unamtania mke wa mtu mpaka mwenye mume atakurusha ngumi. Haya ndio tunayazungumza. Hatukatai watu kuzoeana, ni kama ni majirani, kama ni marafiki, kuzoeana, kutaniana pia hatukatai.
Sawa sawa.
Lakini yale matani yanaenda kuvuka mipaka yale. Matani mpaka yanataka kuning'iniza ndoa ivunjike. Hayo ndio tunayazungumza. Tumeanza kwa upande wa wanaume, lakini na wanawake pia wapo, Babu Haji. Wanawake, mke wa mtu pale mtaani anajulikana mke wa mtu, lakini heshima hamna, kisa matani. Kila kijana anayemuona yeye ni mtani wake, kila mwanaume anayemuona yeye ni mtani wake. Yaani ni matani mpaka yanamfanya yule mume mwenyewe anajiona kama hana akili wala hana maana kuwa na mke wa namna ile. Twende upande wa kikeni.
Mwanamke wewe, inafika hatua utani wako unapitiliza, unampa mtoto baba mbele ya babake. Kiuliza tunataniana.
Haiwezekani.
Mwanao ajala leo huyu.
Aya.
Anaambiwa jirani. Kiuliza wanataniana.
Ah.
Wewe vipi hata mwanao mjue amekula nini? Mwanao ajala ana hamu ya chipsi kwa na mayai. Babake anasikia ndani, anaambiwa mtu anataniwa na hamu ya chipsi. Baba yake yumo ndani, mwambie mwanae ana hamu ya chipsi. Eti wewe unatania naye na hamu. Au unatuma ujumbe wewe? Utani gani huu? Unakichukua mpaka kizazi cha mtu unakitia kwenye utani wako.
Hatari.
Unampa ubaba mtu ambaye si babake. Ukiuliza eti utani, tueleze vizuri. Hatuelewi sisi. Utani gani? We mke wa mtu ukatoke ukafanye utani na wanaume wote mtaani. We mke wa mtu ukafanye utani na kila mtu, unavunja heshima yako. Haiwezekani. Weka staa yako. Wewe utabaki ni mke tu wa mtu. He?
Na hapo ulipomgusa mtoto, huyu mtoto kuna siku anaweza huyo mtani wake sasa ndo amepita.
Jamani, wapi tunaenda?
Anamuuliza mtoto, mamako yupo? Hayupo. Haya, akipita mwambie baba alipita hapa.
Wanataniana.
Wana hatari.
Unasema baba kwa mke wa mwenzio, na wewe unamuita mume mke wa mume wa mwenzio. Mtoto wa kike. Basi ndio hivyo, ndio hivyo mchumba wangu. Ndio ninakwambia hivyo.
Anamuita mchumba, wewe mtani wako.
Anasema mchumba utani. Utani.
Mchumba ninunulie soda. Mchumba naye ananunua kweli soda.
Mchumba nunulie soda. Kama una kijana pale anamuita mchumba. Wewe mke wa mtu unaita vijana mchumba, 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 mchumba. Wewe usichanganye changanye wewe, akili yangu meja kasa sawa. Mchumba, mchumba, mchumba. Atie vipi mambo haya? Wewe umeolewa, umeletwa mtaani, una mumeo, wavulana wote maskani, mchumba.
Sio sawa.
Abala mchumba wangu njoo nikuagize. Abala mchumba wangu nigongee pazia langu hapa.
Na
Mimi nimeamka asubuhi ananiambia kama pazia imeanguka, anamuita Abdalla ndani ya kugonga pazia. Eti oh, namtania tu yule kijana apenda kumuita mchumba.
halafu basi umkute mwanamke huyo tunayemzungumza hapa ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Maana pale kwenye biashara yake wanakuja vijana. Wanakuja kwenye kuja kununua miogo, kuja kununua sambusa, kuja kununua vichipsi hivyo. Biashara yote anayoifanya. Basi naam, hapo ndo kijiwe, hapo ndo maskani, mwenye kumuingia maungoni, mwenye kumuuliza umevaa nini hapa, mbona hapa umetuna? Hiyo mbona hapa umetuna, anamshika.
Kashika. Kashika.
Au una kigodoro wewe, au umejiongezea wewe, anashika.
Matokeo yake ikija shughuli mtaani pigwa rusha roho na kijana uko pale, Juma njoo tucheze.
Aya.
Anacheza na Juma. Tena tucheze na Juma, tena Juma ndo kakamata huyo. We mke wa mtu bwana. Masiala gani haya? Unacheza na mtoto wa kiume kana kushika hapa, kakushika pale, kakushika pale. Mkikaa hapo kwenye biashara kakushika pale, kakushika pale. Eti mnataniana. Unataniana vipi? Wewe unatoka umeaga kwa mumeo, una mama ntilie unauza. Umetoka unaaga kwa mumeo unaenda kazini. Masiara unayofanya huko kazini na watu, mtu kakushika bega, kakushika kiuno, kakushika wapi? We mke wa mtu, huo utani gani? Na wanaume, weka star. Mwambie mtu tafadhali, mimi mke wa mtu. Naomba tujiheshimu.
Tujiheshimu hapo.
Naomba tuheshimiane. Hayo maneno unayozungumza sasa mimi sipendezwi nayo. Mimi ni mke wa mtu. Hapo ulipofika hapana. Vipi? Ndio maana hati ya unaona hata mimi kwa mfano mimi na wewe hapa Nimekuona una kinyenyere hapo kwenye bega. Lazima nitakuomba radhi, hati ya samani kuna mdudu anataka nikutoe.
Maana yake kama una uwezo wa kujitoa mwenyewe utaambia asante, nashukuru, utajipangusa. Sehemu usioiona, naomba radhi.
Kabla hujagusa.
Kabla sijakugusa, naomba radhi. Ndio utaratibu kwamba mimi kukushika wewe ni makosa, kwa hiyo nakuomba radhi, wewe uniridhie.
Mwiko.
Mwenyewe utaniambia hapana, mwache huyo, utaita kule, Bahati, samahani, hebu niangalie, aje kaniambia na mdudu. Unakimbilia kwa mtoto wa kike mwenzio, ndio utaratibu.
Sasa
Lakini unakuja na dume limetoka huko tu, mtoto wa kike katoka huko, kamshika mtoto wa kiume anampangusa kitu. Eti mimi nimeinuka hapa nimekaa kama kuna chake, unakuja unanipangusa.
ndo mkeo anapita, ndo mumeo anapita, anayeona akiuliza tupo bado kwenye utani.
Mke wangu anapita. Utani.
Natanianaga naye tu yule nimemzoea kweli. Yaani kwenye wafanyakazi wenzangu pale wote, yule ndo nimemzoea kweli. Kwenye wateja wangu pale wote, yaani yule ndo mtani wangu kweli.
Ndio unauza miogo tena, ninakuja mie mteja wao, mteja wangu, mama mkanga miogo acha we. Unainuka kabisa kwenye kiti, unainuka eti mnataniana naye, unamuao mteja, ona utani naye.
Unamuao mtani wako.
Acheni jamaa, mtavunja ndoa zenu. Kuweni na staha. Ndoa binadamu unatembea nayo kama kifo popote ulipo.
Awe anakuona mwenzio, awe hakuoni.
Anakuona akuoni, mumeo au mkeo, unatembea nayo. Acheni maskhara, utani kupitiliza. Haiwezekani wewe mke wa mtu mtaa mzima, kila mwanamume una masiala naye, kila mtu una masiala, wewe mke wa mtu, haiwezekani.
Basi usikwambie hao wanaotudai, wanaotukopesha hao. Huyu katukopesha chupa ya chai, huyu si katukopesha sufuria, huyu katukopesha jagi. Basi ndio ninajitia kwenye hayo matani, ili mradi kunidai kwao pia wananidai kistaha. Basi akija mwenye jagi kanishika shavu, akija mwenye sufuria kanishika mguu, akija mwenye chupa ya chai kanishika bega, ili mradi hela nitampa kesho, na mimi ndio nishaupitisha utani wangu pale, jambo langu limeenda kama lilivyopangwa.
Bwana, hela kesho. Maana yake mimi unajua katika makuzi yangu, hata katika malezi tumelelewa watoto wa kiume na wa kike katika kuvaa. Nyinyi watoto wa kike mkishona gauni zinakuwa zina zipu. Katika malezi hajawahi kutoka mtoto wa kike akaenda kufungua zipu na kaka. Atakimbilia kwa mama au kwa dada.
Sasa
Ni heshima. Lakini leo wewe hapo unaletewa nguo eti unaijaribu hapo hapo ofisini kwako na unamwambia mwanamume ndio hebu nifunge. Mke wa mtu wewe. Wewe mke wa mtu.
kiuliza mumeo hayupo hapo.
Eti kuuliza mume hayupo. Unaambia baba nifunge, bwana aje hebu nifunge. Ha? Mke wa mtu. Hiyo ruksa fundi cherehani tumempa kwa bahati mbaya tu, ndio kwa sababu sisi hatujasomea ufundi na tuna mpango utakwenda kujifundisha ufundi cherehani, kila mwanamume akae na mashine ndani.
Kila mtu amshonee mkewe.
Kila mtu mkewe.
Huo wivu.
Tunashukuru sana waleta vijana, tunakuvalisheni sasa mpaka chini. Mwendo mdundo. Wewe leo mke wa mtu unamwambia mtu nifunge nguo, hebu nifunge hapa, hebu nifunge hiyo zipu. Mke wa mtu ukiuliza una utani naye, anakuja mbona hujafunga? Ah, mama nani, supu yako unatuuzia lakini hujafunga vizuri. Hebu kaa vizuri kuwe. Basi nifunge. Ah!
Na hapo anajaribu ofisini, au kuna mwingine anaweza akawa anapita mtu mvulana anauza hizo nguo.
Utani gani huu?
Yuko nyumbani hapo hapo. Kuingia ndani tu akamwambia naona uvivu mimi navalia hapa hapa. Wuu. Anatoa alokuwa nayo, anavaa mbele za watu hapo hapo.
Anavaa.
Na adabu inakuwa hamna.
Lazima ujistai. Mke wa mtu ujiheshimu, ukijiheshimu na watu watakuheshimisha.
Kabisa.
Kuna mambo hufai kuyafanya mbele za watu. Tena haya matani matani, kaa na heshima. Alokuwa umri wa mwanao atakuheshimu, alokuwa umri wa mumeo atakuheshimu, watu wapata kukuheshimu kwamba huyu mke wa bwana fulani, huyu mama fulani. Lakini imefika hatua leo watoto wako hawaheshimiwi na watu, wanadharaulika kwa sababu ya mambo unayoyafanya. Hao mumeo anadharaulika kwa sababu ya mambo unayoyafanya, akipita mwana wa kawaida kwa sababu wewe mke wenyewe, watu ndio hivyo. Sasa hii sio sawa, tuweke star. Kuna baadhi ya watu, wanaume kwa wanawake, mnapitiliza utani na wake za watu, mnapitiliza utani na waume za watu. Lakini na wewe pia tumemsema mwanamke ndio kwa mke wa mtu, na wewe ambao unajijua huyu ni mke wa mtu, acha kutania mke wa mtu, acha kutania mume wa mtu. Akianza yeye mwambie mimi nakuheshimu wewe mume wa mtu baba. Akianza yeye mwambie nakuheshimu wewe mke wa mtu, hufai kufanya mambo haya, kwa sababu kuna wengine kwa makusudi mnatania waume za watu tu, sema yeye si ananitania mwenyewe.
Kanianzishia mwenyewe, mimi nifanyeje?
Kanianza mwenyewe, mimi namaliza.
Mimi namaliza. Mimi namaliza, haifai.
Kwa hiyo pamoja na kwamba watu wanapenda utani, lakini kuna wakati inabidi tujizuie sisi wenyewe.
Tujizuie. Maana kuna mwingine ndio kishaharibikia huko, usikubali haribikie katika mikono yako.
Kabisa.
Analeta masiara tena, mwambieni, mbona ujiheshimu wewe mume wa mtu bwana? Hebu jiheshimu bwana, wewe mke wa mtu. Mambo gani mnafanya haya? Maskhara gani hayo? Wewe kila ukipita unakuja unanikamata bega vipi? Wewe nakuheshimu shemeji bwana. Mwambie ajielewe kwamba yeye ni mke wa mtu, lakini yeye kushika bega wewe unamshika kiuno.
Sio sawa hiyo.
Sio sawa hiyo.
Na hapa tulizungumzia wafanyakazi, Babu Haji. Kwa mfano sisi wafanyakazi ndio tupo huku, mimi mume wangu hayajui ninayofanya hapa ndani, wewe pia mke wako hayajui unayofanya hapa ndani.
Ndio.
Siku limetokea nzenze, kuna sherehe nyumbani kwako, umetualika wafanyakazi, mimi nikija kule nimeshajisahau. Nishazoea tukiwa kazini ninakuparamia nitakavyo. Matokeo yake tuko nyumbani nataka nikuparamie vile vile. Mama yako yuko pale, mke wako yuko pale, ndugu zako wako pale, tushadhalilika. Kwa hiyo ndio mazoea haya ya kujizoesha, tutatendanaga ofisini. Kuna siku tutakutana barabarani.
Mazoea hujenga tabia. Mazoea hujenga tabia, na ndio maana wazee wa zamani wanasema watu wenye tabia zao wakikaa kwenye watu lazima mtaziona. Tumezoeshana kutaniana makazini, tumezoeshana kutaniana kwenye maeneo ya biashara.
Tena utani uliovuka mipaka.
Tena ulovuka mipaka. Utani wa kawaida sawa, mimi na hatia tunataniana hapa, si uongo bwana?
Ndio.
Lakini havuki mpaka, si unanitania, sina kutania, nishawahi kuvuka mpaka.
Hapana.
Mimi kwangu hujavuka mpaka, wewe ushawahi kuvuka mpaka?
Ndio.
Kama nimevuka waambie washabiki wetu, sijawahi.
Hapana. Haujawahi.
Utani wangu wa kawaida. Si unaona tuvoka hapo, uko mbali na mimi niko mbali.
Kawaida. Mbali mbali.
Mbali mbali. Sasa wengine hivyo watakukaa wanakaliana karibu, wakutane sehemu ya starehe, wakutane shemeji njoo kae hapa.
Hapo angeka kwa hapo kwenye mkono wa kiti hapo.
Anakaa hapa kwenye mguu wa kiti. Vipi shemeji?
Mkono wake uko begani.
Konogo begani. Shemeji yangu huyu. Shemeji yako unafahamisha watu ndio mkumbate. Tubadilike. Tubadilike, tuweke ukuta katika baadhi ya mambo.
Basi sawa, Babu Haji ameongea sana, ukijumlisha na wivu aliojaliwa na Mwenyezi Mungu basi ndio anaumalizia. Uongo na wivu nao upo
Wivu unakuwepo humo humo. Unakuwepo kidogo, si sana.
Jasho la pua linakutoka kwa wivu.
Theluthi, theluthi. Theluthi.
Shukrani sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Tunaamini tumeelewana leo. Hatukatai watu kuwa wachangamfu, watu kuzoeana, watu kupendana, kutaniana pia, lakini matani ambayo tumeyazungumza hapa leo ni yale ambayo yamevuka mipaka. Yaani kuna mtu anataniwa mpaka unaona kabisa huyu hataniwi, anadhalilishwa. Anadhalilika hapo. Kuna wakati wao wenyewe wanaotaniana mpaka wanakasirika. Kesho narudia tena kutaniana. Tusifike huko, tuache. Ndoa na iheshimiwe. Wewe ni mke wa mtu jiheshimu, wewe ni mume wa mtu jiheshimu. Na hata kama hauna mke anayekutania ni mke wa mtu, ajiogope, utakuja kupigwa risasi. Maana kuna watu wana wivu. Wivu kama Babu Haji unaishia kusema tu, kuna mwingine anafanya na vitendo. Utakuja kupigwa ngumi za macho. Tumemaliza sisi, tunakushukuru sana. Tunashukuru kwa ushirikiano. Tunakutakia usiku mwema. Usikose kutufuatilia wiki ijayo, pia tutakuwa na mada nyingine pambe tu. Mimi naitwa Hati ya Omar, huyu ni Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo. Usiku mwema.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.